Inawezekana.
Niache.
Nikaongea na Tony, sikiza, nikaongea na Tony date 24 ambebe kwa motorbike ndo aenda
Unataka kuniua?
Achana na huyu.
awaangushe kule kwa hiyo bypass ya Ruai. Hii imekuwa ngumu. So I think Mama, I promise haitafika, Mama, I promise
Tulia.
Bring my phone, walai.
haitafika, haitafika Feb kama tujamalizana.
Unanifanyia hivyo.
Nani amekufanyia? Unaamini huyu msee?
Yaani unakuwa hypocrite. Hadi yogurt sitaki.
Unaamini huyu mtu? Unamwamini?
Sita.
Nini ama?
Ndio sasa nilikuwa nataka kuona kama ni kweli, kama ziko, kama umedelete ama nijue sababu kubwa sana ya kufanya utake kuua Joy.
Ulikuwa unataka kuona ama ulikuwa unataka clarification?
Hii text inasema nini?
Wewe hukufika?
Nilifika but text inasema
Si mtu akuliwa na uliwangwa. Kuzika.
Tutolee simu kwanza.
Wapigie.
Tutolee simu kwanza.
Piga. Piga simu.
Tutolee hiyo simu yako kwanza tuone.
Piga uone kama iko huku. Ni nini tunabishana?
Umetumia nini kufika? Umetumia nini kufika hapa?
Ametumia nini kufika hapa? Okay, hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV, channel number 1 kwa masuala ya udaku na kufanya follow up na kuweza kujua mambo yanaendaje na yataweza kuisha namna gani. So we are here na niko na Tracy hapa, niko na Joy na Tom, cousin to. So ukiwa cousin ya huyu bado ni cousin ya huyu kulingana ni familia iko. Na umefika. How was the journey? Ama bado utaniongelesha vibaya?
Niko poa.
Uko poa? So unaendeleaje?
Poa.
Huyu unamjua? Ndugu yangu? So huyu unamjua?
Eh.
Ndio huyu sasa.
Kama Sister Joy.
Muulize maswali sasa ako hapa.
Okay, Stacy. Nilikuwa nataka, okay, kuna story imenipata. Nikapigiwa simu tu venye nimepigiwa. Nikuje tu, wakaniita venye tu wamekuita. Sasa nimefika hapa, nimesikia story kulingana na venye iko, nimeelezewa venye umekuwa mkiishi na Joy. But imefika mahali ni kama mna plan na your mom kuua Joy. Ni kweli ama ni uongo?
So sasa umekuwa bubu uongee na ukipigiwa simu unaongea venye unataka, si ndio?
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Usinishautie pia mimi naweza enda.
Ndio sasa tukiamua tunaweza kufungia hapa tukupige viboko mingi sana. Acha kusema tunaweza enda.
Fungeni.
Sasa tunaweza kupiga na sisi wenyewe tukupeleke kwa polisi.
Fungeni.
Sasa wacha kutuongelesha vibaya hapa. Sawa?
Si wewe ndio unataka kushout.
Mimi nasema uongee, si utufanyie hivi.
Aya.
Haya bro, muulize akujibu.
Nilikuwa nataka kujua kama hiyo story ni ya ukweli. Sababu nimesikia bado hata message ziko kwa simu yako. Venye mlikuwa mna chat na mama yako mnataka kuua Joy.
Wamekuonyesha? Wamekuonyesha?
Sijaona, ni kusikia tu nimesikia wameconfirm, waliziona na macho yao wenyewe.
Okay. So, kitu wewe mwenyewe hujaona unataka kuamini ama?
Ndio sasa nilikuwa nataka kuona kama ni kweli, kama ziko, kama umedelete ama nijue sababu kubwa sana ya kufanya utake kuua Joy na umeishi naye vizuri.
Ulikuwa unataka kuona ama ulikuwa unataka clarification? Naweza kuwa na reason.
Mmekuwa mkisaidiana, mnaishi naye vizuri. Especially ni kama unaishi kwake. Na imefika mahali unataka kumuua. Sababu kubwa ya kutaka kumuua ni nini?
Mimi sina reason ya kumuua wala sina mpango ya kumuua.
Anasema mlikuwa mnaenda event, kuna siku bado ukataka kumuua, ukatuma mtu wa boda amuue.
Si alifika? Hukufika?
Hii text inasema nini?
Wewe hukufika?
Nilifika but text inasema
Si mtu akuliwa na uliwangwa. Hukufika?
Inawezekana utoe simu tuangalie.
Sina.
Siko hauna haja na kwani umekuja kwa hii nyumba?
Mimi sina simu.
Kwani amekuja aje bro? Tumekuwa tunaongea naye kwa simu.
Umepigiwa simu, ukashika vizuri na ukaongea na ukaongea vibaya, ukasema chenye walikuwa wanataka kuona washaona, so uko na simu, so
Wameona.
Sasa
tutolee hiyo simu.
Sasa uko na simu, acha kutubeba venye unatubeba.
nini? Kwani Mkinipigia nilikuwa hapa kwa mlango.
Huko kwa mlango.
Kwani ulikuwa haya, na wewe umejuaje hapa na umekuja na location?
Sikuwa shughuli zangu. Si nimepin cab na nikalipa cash. Na mimi nikaacha simu penye nilikuwa.
Na venye
Simu yangu nimeacha ikitumika.
bro, mwambie atoe simu.
Tutolee tu simu.
Ai, nitoe wapi?
Ah, mwambie tu atoe simu nani. Mimi si kwa ubaya nitoe hii nini hapa.
Mimi nitoe wapi?
Sababu mchana anatubeba venye anataka.
Tutolee tu hiyo simu kwa hiyo bagi
Bro, mwambie atoe
Ai,
yako.
simu.
kujeni, kujeni mnifanye simu.
Nani? Usimpembeleze, si ni kama ni kazi yako, usipembeleze, mwambie atoe simu nani.
Kuja si uchukue hadi kibeti.
Tutolee tu simu kwa hiyo simu kibeti yako.
Madam, amka kuangalia hapa kama kuna simu. Mimi siwezi kuingia kwa vitu zake.
Chukua. Ingia uangalie simu.
Swali, nitaangalia hapa kama kuna simu hapa.
Tuone penye mtatoa simu.
Hakuna.
iko.
Haiko. Ama iko tu kwa hii mwili yake, unaweza tu angalia.
So nikapa tu ameficha simu.
Kamili gani?
Bro, Bro, hebu amka mtu huyu demu atoe simu tu kama hivi.
Aya.
Hebu tutolee hiyo simu tafadhali. Hebu amka tuone kama umeficha simu.
So muniharas.
Ah, tunataka kuona kama, wacha tuone nyuma yako kama umeficha hiyo simu.
Unataka kuniharas?
Si uamke tu tuone.
Naficha wapi? Oni ni dress, macho yako hizi kwambia hii dress haina
Tutolee hiyo simu yako
Na si
mfuko.
tafadhali.
utoe tu simu kama uko nayo.
Sababu wewe sasa wewe ni sikiza, sasa wewe ni muuaji.
Nitoe niwatolee wapi? Muuaji saa ngapi?
Tutakuitia polisi tu saa hii.
Kuna mtu umenisaidia kuzika?
Tutolee simu kwanza.
Wapigie.
Tutolee simu kwanza.
Piga. Piga simu.
Tutolee hiyo simu yako kwanza tuone.
Piga uone kama iko huku. Ni nini tunabishana?
Umetumia nini kufika? Umetumia nini kufika hapa?
Ametumia nini kufika hapa?
Kwani mtu hawezi pin cab na alipe cash? Ni lazima mtu akuwe na simu?
Okay, ni cash. Ni cash. Umejuaje hapa ndio ukuje paka hapa?
Is it a must?
Ama ushaikuja huku tena?
Si, we kwani cab inafanyanga aje kazi?
Tupee simu yako tafadhali. Tupee simu yako tuone messages.
Chukua.
Nani, wacha kutubeba venye unatubeba.
Na si achukue, mbona sinaambia sina simu ama?
Mbona ukaiacha na hujawahi enda mahali popote?
Okay, sawa. Umeiacha kwa nini hiyo simu? Umekuja bila simu kwa nini?
Inatumika.
Na nani inatumika na nani?
Na nani?
Na ni simu yako.
Unatembea na simu yako kila mahali.
Sasa hii ni wapi unaweza enda bila simu?
Kila mahali.
Ndio mimi amejua Kenya amefanya bro.
Nimefanya nini?
Amejua Kenya amefanya.
Fanya vizuri.
Hiyo kuficha hiyo simu ni kuficha evidence.
Fanya vizuri, tupee simu tusome. Tujue venye tutasolve hii maneno kama itaisha ama isha ama tutaenda tutachukua hatua nyingine.
Chukua. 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 Hata hiyo watu wengine chukua.
So unafanya vitu kimakusudi, si ndio?
Vitu kimakusudi aje ni watolewe wapi simu? Unaniona na simu? Si wewe mwenyewe ulisema umesoma messages.
So, in short hauna simu.
Kuwa narrator, mnaretie.
Na si utoe tu confirm. Si utoe tu confirm.
Si mnaretie vitu ulisoma?
So mimi narrative vitu nilisoma.
Eh.
Okay, sawa. Ulisema walipata chenye walikuwa wanataka. Ni nini hiyo?
Sijui si yeye ndo alikuwa anatafuta siaseme.
Bro, mimi ndakwambia tu ukweli. Huyu mwanamdada message zilipatikana kwa hiyo simu. Alikuwa amepanga date 24 huyu msichana akufe na mtu wa motorbike.
Ah, leo ni date.
So ulikuwa umepanga na hii kusucceed
Leo ni date.
Ulikuwa umepanga ikafail.
na amepromise mama yake haitafika date 10. Umeelewa?
So bado ako na hiyo mpango.
So kumaanisha bado ako na hiyo mpango.
Na situngoje.
Kwani date 10 ni kesho ama ni kesho kutwa?
Situngoje hiyo date 10.
Amepanga ati haitafika date 10.
Tungoje hiyo date 10 tuone.
Tezo nimekuambia pia huyu msichana security enough.
Okay, hebu niambie aje Stacy.
Ona, fanya hivi.
Ona uko na shida na huyu?
Fanya hivi. Eh?
Ngoja, uko na shida na huyu?
Tufanye hivi. If like security yake ama life yake iko at threat akiwa karibu na mimi, then we should separate.
Okay, unaona ukiwa na haja ya kumuua hakuna mahali huwezi mpata.
Haina haja muniite hapa hadi like eh?
Sikiza, hakuna mahali huwezi mpata. Ukiwa uko na haja ya kumuua unaweza mpata mahali popote.
Mi siko huko, mi siko huko.
So uko na shida na yeye?
Inatoka wapi hiyo shida?
Mmekosana?
Tumekosania wapi?
Na kwa nini unataka kumuua?
Mi naweza taka kuwa sister yangu.
Unataka kuua kazini yangu na wewe ndio ulimpata?
Tracy, after everything nimekufanyia, mbona unifanyie hivyo?
Mi nimekufanyia nini?
Wewe ndio ulipata kazini yangu, unataka kumuua kwa
Mbona unataka kuniua?
Nimekufanyia nini?
nini? Wewe ndio ulimpata, si wewe ndio ulikuja ukampata?
Mi ndo nilikuja kuolewa.
Kwa nini unataka kumuua? Na ni kama sister yako.
Mi nilikuwa nataka kuja. Mimi ni nini nimemfanyia? Sina mtreatingi kama sister yangu. Ulikuwa umenotice kitu ya ufala before sahii ukuje kuambiwa?
Na mbona unataka kumuua?
Hakuna kitu ulikuwa unaonanga, si ndio?
So na ni kitu cha ukweli. So mimi nataka confirm tu hizo message. Ah, washa confirm.
Chukua, shika, chukua, sushike.
Tupee simu. Mimi sitaki kibeti, nataka simu yako.
Na si uchukue, kwani simu zinaekangwa wapi?
Madam, hivyo unaweza ongea.
Sasa ikifika hapo sijui itakuwaje.
Mimi mshani bo, mlikuwa mnaniita turushanishe mdomo ama?
Na si wewe ndio unataka turushe, ungekuwa mtu mzuri, ungetoa tu simu.
Mimi nimefika hapa vizuri sana nikiwa nimenyamaza, ukaanzia kushautia ukiwa hapa. So twende na hiyo vibe. Sawa? Hivyo ndo kuko.
Utaishi na yeye tena?
Ah, mi hata sitaki. Juu kama like juu sasa kama you people are here ganging up on me na people hadi hamjui, haiwezi.
Hata mimi siwezi taka.
Haiwezi.
Haiwezi. To part ways.
Hivyo ndio unasema.
We ain't blood. Let's part ways. We ain't blood.
Madam, wewe una kitu ya kuongea? Hmm? Madam.
So mimi kwa hii story venye naona itabidi tu tuchukue hatua yenye inafaa. Sababu sasa
Bro, madam, huyu aongeangi, huyu kazi yake aongeangi.
amekatalia hiyo simu yake na ndio msema ukweli.
Huyu aongeangi huyu.
Suchukue.
Hanaga maneno mingi.
Si ati aongeangi, anaongeanga.
Ongeangi sana. Tena ameshaingiza baridi sababu ya hiyo majaribio hiyo. So
Sasa tufanyaje? Hmm? So tuachilie tu.
na tuchukue tu hatua. Ndio hata aseme kwenye simu yake ameacha. So sababu ni kama tu ameficha hiyo simu.
Nimeficha.
Umeficha?
Sina nataka kuangalia nimeficha. Haya, confirm.
Juu hakuna wewe unaweza tembea bila simu.
Kuna mali nimeficha simu. Confirm.
Haujaficha?
Kama mlikuwa mnajua.
Bro, hiyo simu hajaficha hapa. Hii simu hajaficha. Haezi ficha kwa hii nyumba. Na ukipiga inasema aje?
Tutole hii simu tafadhali. Tunataka kujua tu kweli.
Wewe tuone. Ndio namba ulikuwa tumenipea, si ndio?
Haya. Tafuteni simu.
Kama hivyo ndo watu wataishi.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
So imekuwa mteja na umesema
Amezima simu.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga
umeacha ikitumika.
Sasa mwenye anatumia maybe ndo amezima.
hapatikani kwa sasa.
So umeachia nani?
Sasa mimi unaniuliza nini?
Unajua madamu, hii inaweza kuwa kesi kubwa sana na ikuletee shida.
Na si kama ni kesi si muende mbele. Ni tuko hapa tunasumbuana. Nyi wenyewe mko mmeniita. Kama we can't
So wewe umekuwa unajua kenye umekuwa ukifanya, si ndio?
Nimekuwa nikifanya nini?
Huyu msichana mmekaa naye muda upi so far?
Mingi sana.
Muda upi mmekaa na yeye?
Huko ama
Mahali mmekuwa mnakaa kwa hiyo nyumba muda upi?
3, 3, almost 3.
Almost 3 years. So umekaa na mtu almost 3 years, amekuwa akikutreat vizuri mpaka anakutafutia kazi.
Aya, kama
But hii ndio unaweza tu mlipa nayo.
Wewe ndio umecause hii issue yote, sawa? Alafu ningekuwa mtu wa kumua, ningekuwa 3 years it's a long time kukuwa nimepanga kitu na ingekuwa imemalizika, sawa?
But imejaribu ni kushindwa ikazidikana.
So venye ikashindikana aje?
Ni kama tu ako na Mungu, ni kushindikana imeshindikana, ni kama tu ako na Mungu.
Ikashindikana aje?
So bro, wewe unasema aje?
Naona tu.
Wewe tu kama mjamaa uko hapa na huyu alisema tu ni wewe unaweza msaidia. Wewe unaona aje? Wewe unaichukulia aje? Tukimalizia tu kwa zioni, acha tu nini sana. Kama amekataa maybe kwetu venye nyinyi wenyewe watu wa familia mtaichukulia, kwa sisi hapa hatuna uamuzi wa kusema ati mpeleke kwa polisi mfanye hivi mpige. Ninyi watu wa familia sisi tumeweza kuwaekea mambo wazi. Nyinyi wenyewe mjue from there ni mkondo gani mtachukua. Achukuliwe njia ipi kulingana na nyinyi wenyewe watu wa familia mtaichukulia. Wewe maybe wewe labda useme wewe umeona venye anasema sasa maybe.
Sasa venye tutafanya, kitu ya kwanza ni kuwatenganisha wache kuishi pamoja. Nichukue huyu niishi naye kwanza kidogo. Huyu naye tumripoti sababu si unasikia amesema hata hawezi fikisha date 10 sababu ya usalama ya huyu. Hiyo ndio watu tunaweza chukua.
So hivyo ndio inaweza kuwa. It's very hard.
Ngumu. Ni hard sana.
Bro, hao watu nyumbani venye wanakaa wazazi. Mama ya huyu wakati ako na mzee, kuna mzozo uko nyumbani ama hakuna mambo wanagombana?
Hakuna kugombana. So hiyo uadui labda ikuwe ni kati ya hawa wawili.
Ya huyu na huyu. Na anafosiwa na mama yake.
Ni kama huyu anatumika na mama yake. Waingilie huyu sasa, waingilie maisha ya huyu. So hiyo
Tufanye aje wewe?
Nyi mmepangaje?
Fanya hivi kitu nataka tusitaki kuongea sana, toka hapa. Toka tu uende tu cause.
Mi hadi mko mmeniwestia time.
Toka tu hapa uende tu, acha tu nini fanye tu mambo yake.
Haina haja.
Toka tu hapa uende.
Mnawestia mtu wakati. Because of useless things.
Lakini unajua tutachukua hatua.
Nipe mic yangu tu, nipe mic tu na utoke tu hapa uende sababu.
Chukua vitu zako.
Nipe tu. But sikiza madam, kenye unafanya kitakurudia tu.
Bye.
Madam, wewe mwenyewe umeamua aje? Juu wewe umeplaniwa na si ati wewe ni mtoto. You are sijui 20, umesema 26 to 27 years. You are mature enough. Ni nini tangu huyu mwanadada aingie hapa, wewe uongee, hata wewe mwenyewe umuulize. Tumekuwa tukikaa na wewe hivi na hivi, wewe umenyamaza tu. Wewe mwenyewe umeichukulia aje? Ako.
Sasa nataka kwenda nichukue vitu zake zote.
Bro, tufanyaje?
In short sasa hata leo wasilale pamoja.
Hivyo tu. Ni sawa. So mi sina lingine. Marcus, unasema aje? Unasema nini? So mi sina lingine na sitaki ikuwe ni kama na insight mfanye kitu yenye haiko. My people, if you have something to comment, you can comment down there. We mwenyewe utuambie iko aje. Because wacha wao wenyewe wajue venye watasort mbele. Si tumewaonyesha njia venye iko na hatutaki tuingilie sana, tuende tuingilie sana.
Mi ndasema wacha tuachie hapo. Tuachie hapo, wenyewe wajue venye watajipanga na wajue uamuzi watakuwa nayo. Cause sasa msichana mwenyewe haongei, huyo jamaa ndiye anamuongelelea. Na unajua sitaki ionekane ati sisi tuna force tufuatilie huyo msichana mwingine, cause ni familia yenye sisi hatujui. Na hatutaki pia sisi kujilazimisha tujipate tumejiweka kwa mambo yenye haiko. So if you have something to comment, we comment hapo chini utuambie wazo lako ni lipi, utuambie anaweza fanya aje ama the cousin anaweza fanya aje kuhusu huyo sister yao mwingine. So mimi sina lingine, mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki. Na kama uko na comment manze, tuma tu hapo, na kama atapitia comments zetu pia ataweza kusoma na ataweza kujua kitu cha kufanya. Mimi nimesema asanteni sana na tupatane next time. Bye bye.